Tunazidi kuwaombea msonge mbele. Satellite inakuja, mhubiri kwa kishindo na kanisa likue zaidi. Hatua nyingine ya malezi ya kanisa zitaendelea na maendeleo kwa ujumla. Tungekuwa na rare ya vijana kanda ya Kasulu. Wangapi walikuwa na taarifa hiyo? Hamna taarifa? Basi kutokana na ugeni unaokuja wa viongozi wetu wa kanisa wa ngazi ya union kiungana na conference yetu, tumeahirisha mpaka tutakapowajulisheni tena. Kwa hiyo endeleeni tu kulichukulia hivyo swala hili. Lakini nichukue nafasi ya pekee kwamba wakati mchungaji wetu anavyotukumbusha ugeni huu, basi karibuni mpate na saa nyingine za kuimarisha kiroho kupitia kwa wageni wetu. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Lipo jambo ambalo Kanazi, naomba vile vitu ambavyo mnawakabidhi, niombe wale wazee wa kanisa na karani mje hapa mbele, na wazee wa kanisa wa Kanazi mje mkabidhi vitu ambavyo mnawapatia. Mzee wa kanisa karibu, useme mnawapatia nini, alafu
Bwana ni mwema. Ninamshukuru Mungu kwa tukio hili ambalo Bwana ametufanikisha. Tuna daftari moja hapa na mwongozo wa kanisa pamoja na vitabu viwili vya kifo na ufufuo, na bado kuna benchi nne bado ziko kule, lakini zitakuja, bado ziko kanisani Kanazi, zitakuja. Bwana ni mwema. Niombe tu kwamba kwa neema ya Mungu, si kwamba tumeachana, tuendelee na ushirikiano, umoja uwe ule ule, ili tuitende kazi ya Mungu. Na Bwana awabariki. Ninaomba mzee wa kanisa au wazee wa kanisa, usikae nje.
Bwana Yesu asifiwe. Nimuombe Benjamin Magesa na Efsiba, Alex Buahala na Ezekiel Maderia, naomba mje hapa mbele. Kuna kitu kimoja natamani tukifanye, alafu Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Natamani tuwe na picha ya historia ambayo tutakuwa tunakumbuka baadhi ya matukio haya, na ngoja kwa muda fulani niwaite viongozi alafu waje tupige picha hii ya kanisa hili.
Jambo wana na binti za Mungu. Mimi sina cha kusema isipokuwa siku ile mimi nakuja hapa, nafikiri tulikuwa tunasalia hapa, si ndio? Siku ile yale ya kusema niliyasema pale. Kuna jingine tena zaidi ya hapo? Tumtukuze Mungu. Ili sote tumtukuze Mungu, ili sote tuweze tufike mbinguni, katika ufalme wa mbinguni. Tunaweza tukawekwa hapa sote tukasifiana kwa sifa nyingi za inawezekana za kupangwa, kumbe kwa ndani tukajikuta tuna mapungufu mengi. Kwa hiyo kila mmoja wetu hapa aliyehusika katika ujenzi wa kanisa hili, katika kulia, maana historia imesomwa, mambo mengi yamesomwa, kilichopo tuombeane ili tuweze kufika mbinguni. Maana safari ni kubwa, vita ni kali. Vita kati ya Kristo na shetani inayotuangukia ni sisi ambao hatuna hatia. Tumeingia dhambini kwa sababu ya yule Lusifa aliyefukuzwa kutoka mbinguni akaanguka chini yetu hapa akatuangukia sisi. Ni mzigo mzito. Anayeweza kutusaidia ni Yesu peke yake, hamna mwingine ndio anayeweza kutusaidia. Kwa hiyo tumuombe sana yeye ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni muumbaji wetu, ndiye aweze kutusaidia. Roho Mtakatifu aweze kutawala ndani ya maisha yetu ya kila siku. Kanisa hili liweze kufungua makanisa, liweze kufungua makundi mengi, na Mungu awasaidie na Mungu awaongoze. Sisi wengine hapa hatutasita. Kanisa hapa lilipo asili na mapungufu mengi. Kanisa bado halijakamilika hapa mnavyoliona, halina madirisha, halina sakafu, alafu halina nini, kibweta huku bado hakijakamilika, milango bado haijakamilika. Kwa hiyo viti hamna ndani ya kanisa. Msisite mnapokuwa na jambo lolote, kama nafasi ipo, tuko pamoja.
Bwana asifiwe. Niwapongeze kwa hatua ya kulikulia kanisa. Lakini unapokuwa mtu mzima unaingia kwenye majukumu. Sasa mnayo kazi ya kufanya. Bwana awatangulie.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa hiki alichokifanya. Inanitia sana moyo kuendelea na kazi ya Mungu. Ya kwamba ninakumbuka tukiwa na Pastor Mkugusa siku ile na Mlei Silvanos, tulikuwa pale shuleni na watu wachache, lakini kwamba leo linatengwa kuwa kanisa la Mungu. Tukiwa tunamweka Mlei chini ya usimamizi wazee wa kanisa wanafahamu wakinihusisha. Yaani ninapoona matunda yote haya ninaweza kusema jina la Bwana na hata sifa na utukufu vimrudie yeye aliye juu. Naomba kuishia hapo. Bwana awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba ni muda wa kwenda kula chakula, na wale ambao wapo, wale wengine ambao tulikuja nao mhazini wa mtaa na wengine, naomba tuje huku na dereva na wale ambao tulikuja nao tuje huku kwa muda huu ili ya kwamba tufanye mengine, maana mgeni wetu anategemea kuondoka muda sio mrefu. Na wengine taruhusu mzee wa kanisa aweze kutoa utaratibu.
Basi muda huu tunapoenda kuahirisha na kuendelea na kupata chochote. Kwa hiyo usiondoke kabla hujapata kipoza njaa. Amina. Kama uko mahali hapo usiondoke mpaka upate kipoza njaa, baada basi unaweza kuondoka. Na hivyo baada hapa nafikiri tutapata ombi la kufunga, na baada ya hapo tubaki humu tusubiri utaratibu ambao uko mbele yetu kwa ajili ya chakula. Amina. Basi kwa kusema hivyo tuweze kuomba kwa ajili ya kufunga ibada kwa ujumla na kuruhusu ratiba nyingine endelee. Tuwe macho tuombe. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunasema asante kwa namna ambavyo umekuwa pamoja nasi katika tukio hili kubwa la kutenga kanisa. Baba, Yale yote ambayo Baba yaweza kutendeka katika siku ya leo yakapate kibali machoni pako, na kanisa hili ambalo limetengwa Baba likaanze mianzo mipya kwa ajili ya kazi yako ya utume. Zaidi ya yote utukufu ukaendelee kurudia wewe Baba. Tunapoahirisha hii ibada na kuruhusu ratiba zingine ziendelee, endelea pamoja nasi, hata wageni wetu ambao wametoka sehemu mbalimbali, hata watakao safari ya kurudi huko walikotoka, Baba, kila mmoja akamsafirishe akafike salama huko aendako. Tunasema hayo tukiomba kwa jina lako Yesu, amina.
Amina.